Sio mbona unaniangalia unacheka?
Mama, umemwonaje?
Ah, mwenyewe si ndio ulomchagua. Mimi niseme nini tena? Hata usinishirikishe kwenye dhambi yako.
Mama, ngoja mimi niende, maana yuko pale na mjomba wanaongea ongea, si nikamchelewesha. Kwa heri.
Yeye anajua wakati gani atayaleta na yeye anajua wakati gani atayarudisha. Naomba twende turudi nyumbani mke wangu, napata shida mke wangu. Shida anazileta Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua wakati gani atazileta na wakati gani atazitoa. Naomba rudi nyumbani mke wangu, mimi napata shida, nateseka mimi, siwezi mimi bila wewe. Nakuomba mke wangu, twende nyumbani, mimi nimekufuata wewe mama.
Usimsikilize.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Ni haya haya, ni haya haya, umeniumiza, unaniliza. Oh, yeah. Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe.
Halo, niko tayari ndio. Nishajiandaa tayari. Nakuja mpenzi. Kweli sikuangushi. Yaani uko na sijaja, usinitafute tena. Kweli tena. We kama mkongo kama nini we paka, mimi nakuja. Kama kasusu, sijui mchuzi wa pweza wewe kunywa. Wengine mpaka oga kabisa. Haki ya Mungu tena nakuja. Nakuja, shamaliza hapa. Niko namalizia kuvaa. Ah, kibonge mayele hayupo katoka. Nimekumisi. Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya haya, mihaya haya, umeniumiza, unaniliza. Oh, yeah. Jukuu kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo.
Katoto, furaha yangu ni kumuona mke wangu. Nimejaribu kuzunguka na kumtafuta mke wangu, sijaweza kumuona hadi leo. Ah, kama Mungu tumeonana. Unaweza ukanipa mawili matatu kuhusiana na mke wangu?
Amesha kuna nini?
Ah, kikweli hii story ndefu kidogo, lakini acha niifupishe. Mimi mke wangu hayupo nyumbani. Nyumbani ameondoka, na kusema tatizo silijui. Umeelewa? Ila kuna baadhi ya vitu ni aibu kuzungumza kuwaambia binadamu. Ila tu kiukweli mke wangu hayupo, na swala la kukuuliza wewe ni kutaka kujua tu labda kama unafahamu mke wangu alipo uweze kunisaidia.
Kiukweli mimi sijui chochote kuhusiana naye. Maana mimi mwenyewe niko hapa namtafuta na sijui nampata wapi.
Katoto, ukweli wewe unaujua. Siwezi kukushutumu kwa chochote kwa sababu sio dhamira yako na sio wewe mhusika. Mhusika ni yeye mwenyewe tu. Faraja yangu ni kumuona mke wangu. Furaha yangu ni kuona sura ya mke wangu. Kama utaonesha ushirikiano, mimi nitafurahi sana. Na najua unajua. Siwezi kukutaja shemu. Wewe niambie tu, yaani niambie ukweli. Yaani niambie kitu ambacho unakijua. Basi kama hivyo, mimi nampigia simu yake patikane. Labda huenda ana namba mpya. Nisaidie basi namba yake.
Kusema kweli mimi sijui chochote na namba yake sina.
Katoto, hapa ulipo Mungu anakuona. Na hakika hii ni ndoa. Hichi kitu ambacho tunakizungumzia hapa ni ndoa. Mungu anakuona. Chochote unachoongopa Mungu anakuona.
Hapana. Maana hata mimi mwenyewe nimeambiwa na rafiki yetu, kwa hiyo sijui kitu chochote.
Sawa. Ah, mimi nimefurahi kusikia hivyo Katoto. Nimesikia sawa. Nimekubaliana naye. Mungu akubariki. Nikutakie siku njema.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye.
Sasa mbona unaniangalia unacheka?
Mama, umemwonaje?
Mwenyewe si ndio ulomchagua. Mimi niseme nini tena? Hata usinishirikishe kwenye dhambi yako.
Mama, ngoja mimi niende, maana yuko pale na mjomba wanaongea ongea, nisije nikamchelewesha. Kwa heri.
Samira, mwanangu, mimi hata sijakufundisha maadili hayo.
Mama, na mambo ya kizee wewe, baadaye bwana mama.
Ama kweli, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu.
Mjomba, wewe umefanya nini tena hapa? Si juzi tu umegomana na dadangu juzi tu. Na amekukatalia hapo usikanyage tena. Imekuwaje tena umefika tena hapa mjomba?
Yaani mimi nilipokuona wewe mwanaume mwenzangu nikahisi labda utakuwa na akili timamu. Yaani wewe wakuniuliza mimi nimefuata nini hapa? Wewe hujui kinachonileta mimi kila siku hapa?
Mjomba, sikiliza nikwambie mjomba. Nisikize kwa makini sana, sawa mjomba? Nisikize kwa makini sana. Juzi ulipokuja ulivyozana na dadangu maongezi yote mimi nilikuwa nasikia. Na mimi kama mwanaume mwenzio mimi niliumia maongezi yako kunaongea. Sio elewa mjomba wangu. Mimi naomba nikutoe shaka mjomba na nikwambie kitu kimoja tu. Yule mjomba wangu tayari ana mwanaume mwingine. Na yule mwanaume ashafika hapa. Sasa mimi kama mwanaume mwenzio, nachokwambia mjomba, tulia. Tulia tujue hili jambo tunalifanyaje. Sawa mjomba? Ili jambo haihitaji kupaniki, haihitaji yaani usipaniki mjomba, usipaniki.
Nisikilize ndugu yangu, nisikilize. Yaani unajua labda tu nikwambie ukweli. Yaani nilivyokuona wewe, muonekano wako, jinsi ulivyokuwa na mwili mkubwa, nikahisi hata ufahamu wako ni mpana. Je, kuona familia ya ajabu kama familia yenu nyinyi. Yaani wewe mtoto wa kiume, mimi nikifikiri utakuwa bega kwa bega na mimi, kai na dada yako uzungumze naye kwamba bwana hao wale ni haki yao na nini. Siku ukiniona hapo mzee, huu mwili huu unajiona mbavu kama Schwarzenegger, nikikanyaga hapa utoamini. Wewe fweka tu.
Basi sawa. Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Mimi nitalifanyia kazi.
Na dada yako mwambie nikigusa tena ardhi, mambo mawili tu, mke au najua wenyewe.
Sawa.
Sikujua kama yangetokea yalonifika.
Mjomba, mimi kama mjomba wako najua kwa ndoa ni ustamilivu, lakini inapofikia hatua unaweza kusema bwana, basi nimechoka.
Sawa.
Nimefanya uchunguzi wa kutosha sana, nilichogundua mke wako ana mwanaume, na sio mwanaume tu, ni mwanaume pia anayejiweza, yuko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo mjomba, kama utaendelea kulazimisha mahusiano au kulazimisha ndoa hii, itakuja kukosti.
Sawa. Mjomba, kipi cha kufanya?
Mimi najua furaha yako ni mke wako, lakini kama imefikia hatua yule anayekupa furaha ameamua akupe majonzi, utafanya nini sasa?
Unajua siku zote maamuzi magumu ndio sahihi, lakini mjomba, hebu vaa kiatu changu. Kama ningelikuwa ni mimi, ni wewe, na wewe ni mimi, ungeweza kuamua nini?
Nisikilize mjomba, mimi ni mjomba wako na mimi sipendi wewe upoteze furaha yako, si umeelewa? Ndio maana nakwambia nimefanya uchunguzi wangu wa kina, nimekuja kugundua vitu vingi sana juu ya mke wako. Ili wewe usiendelee kuteseka na kuumia, yule mwanamke achana naye.
Sawa mjomba, nimegundua kabisa kwamba leo mbaya hana alama, hana alama ya kumuonyesha kwamba huyu ni mbaya.
Sawa.
Namaanisha nini?
Nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sio utalifanyia kazi. Sema nalifanyia kazi.
Ah, shemeji.
Oh, Shem, mambo.
Oh, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Salama mzima.
Namshukuru Mungu.
Vipi bwana, Umiko yupo huko?
Umiko nimemwacha nyumbani.
Ah, basi sawa.
Samani Shem.
Bila samahani.
Shem, vipi na wewe kwenye harakati zako za kumtafuta Samira?
Samira kiukweli bado sijamuona na sijampata, najaribu kuendelea kutafuta, lakini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litawezekana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokipanga hamna mtu yote mwenye kuweza kupangua. Kwa hiyo naamini kabisa nitamuona na ndoa yangu itarudi kama zamani.
Kweli Shem, unajua siku zote wanasema mvumilivu hula mbivu.
Sasa shemeji, samahani, nataka tuzungumze walau dakika moja mawili matatu, ila samahani kama nitakuwa nakukera au kukuudhi.
Haina shida.
Kia yalonifika, moyo wangu unaumia, siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.